Leo tunaenda kujifunza neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 na ule mstari wa 8. Neno linasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo safi unahitajika sana kwa mtumishi wa Mungu, kuwa na moyo safi. Moyo safi ndiyo unatengeneza mtu kuona ufalme wa Mungu. Pasipokuwa na moyo safi, hauwezi ukauona ufalme wa Mungu. Ndugu yangu unayenisikia, tengeneza moyo wako uwe safi, maana moyo una mambo mengi. Moyo unahifadhi vitu vingi. Hakuna mtu aujuae moyo, lakini ni Yesu peke yake ndiye ajuae moyo. Sasa basi, moyo wako lazima uwe mzuri, matendo yako lazima yawe mazuri, maisha yako ya rohoni lazima yawe mazuri, ndipo utakuwa moyo safi. Heri wenye moyo safi. Kumbe mioyo yetu ikiwa msafi, ndipo tutamuona Mungu. Mioyo yetu ikiwa msafi. Sasa utajuaje moyo wako kuwa ni msafi? Ni vile unavyojiona we mwenyewe hapo ulipo. Jichunguze na utafakari kwamba mimi moyo wangu huu ni msafi? Je, una utii? Je, heshima? Unapenda neno la Mungu? Upo katika maadili mema? Ukishajua hilo jambo na ukishatafakari hilo jambo kuwa mimi moyo wangu hapa nilipo msafi, unajichunguza mwenyewe. Na moyo msafi unatengenezwa na mazingira unayeishi. Yamkini unaishi katika mazingira magumu, unatamani kufanya vitu viovu angalau upate kitu kizuri, lakini moyo unakuangalia na pia moyo unakutazama. Kwa hiyo moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na hakuna mtu ajuaye moyo wa mwanadamu hata siku moja, hakuna. Ila wewe mwenyewe unaweza ukajitambua na unaweza ukajijua kwamba mimi haya ninayofanya, je, yanampendeza Mungu au hayampendezi Mungu? Wewe mwenyewe unachunguza kwamba kama mimi nimezaliwa hapa duniani na nimezaliwa na wazazi, je, maisha yangu ninayoyafanya yanampendeza Mungu? Yamkini wazazi wangu walinizaa katika mazingira gani, lakini mimi mwenyewe kama mimi, maana tunasema kwamba tunaye baba mmoja ambaye baba yetu Mungu peke yake. Huyo ndio mlezi wetu katika maisha yetu, ambaye ndiyo atakayetulea katika mazingira ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba heri wenye moyo safi. Moyo safi. Yalisha ya kwamba unaomba kiasi gani, yalisha ya kwamba wewe ni mtoaji sadaka, yalisha ya kwamba wewe ni mtoaji mafungu ya kumi, yalisha ya kwamba ni mwimbaji mzuri, lakini kitu kinachoangaliwa ni moyo safi. Moyo safi ndiyo utakayempeleka mtu mbinguni, ni moyo safi, na hakuna mtu ajuaye huo moyo wa mtu, lakini wewe mwenyewe unajijua unakoenda. Bado kitambo kidogo tu Bwana Yesu atarudi tena kulichukua kanisa lake na kuchukua wale watu wenye mioyo safi Nataka nikwambie mpendwa, tengeneza maisha yako yawe katika hali ya kumpendeza Mungu. Na Mungu ni mwaminifu, anapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Hao ndio walio bora, hao ndio walio bora kumtumikia Mungu. Asante kwa neno hili. Mungu awabariki sana. Amina.